Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi wa Global Medicare, pia Global Education Link. Sisi kwenye Medicare ni mawakala wa tiba utalii nchini. Tarehe 26 mpaka 28 ya mwezi huu wa 8 tutakuwa na madaktari bingwa kutoka katika nchi ya India wanaohusika na upasuaji wa magoti pamoja na nyonga, ambao tunaita knee replacement pamoja na hip joint. Watakuwepo na hospitali yetu Muhimbili tawi la Mloganzila kwa kushirikiana na madaktari wazawa ambao wako hapa nchini. Tumefanya kempu hii mwezi wa 11 na 12 mwaka jana na ilikuwa very successful kwa sababu kulikuwa kuna idadi ya wahitaji ya huduma hiyo almost 2300 ambao tulifanya registration yake. Na kwa kweli kazi kubwa sana ilifanywa na madaktari wetu wazawa kwa kushirikiana na madaktari hawa ambao ni wa nje. Sasa hivi pia tunafanya kempu hii na tunategemea Dr. Sharifu, Dr. anaitwa
Mohan Reddy.
Tunategemea Dr. Mohan Reddy ambaye ni head of department na ni mtaalamu bingwa kwenye upande wa upasuaji wa knee replacement pamoja na hip joint kutoka katika hospitali kubwa nchini India, moja ya hospitali maarufu sana inaitwa YASHODA, atakuweko hapa Tanzania. Kikubwa tu ni kwamba tumekuwa na sababu nyingi zinazotupelekea Watanzania kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata matibabu, lakini sasa hivi kinachofanyika ni kwamba serikali imekwisha wekeza, hospitali zina technology, kuna facility, vifaa vya kutosha. Ni wakati sasa wa madaktari walioko nje waweze kuja Tanzania ili washirikiane na kujengeana uwezo mzuri na madaktari wetu bingwa wa ndani ambao kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Lakini mafanikio ya hawa madaktari bingwa kutoka nje na wenye experience ya miaka 20-30 katika field hiyo yanaongeza trust kubwa kwa madaktari wetu, lakini pia yanafanya baadhi ya wahitaji wa huduma hizo wanazozitoa za kibingwa bobezi walioko katika nchi pembezoni mwa Tanzania, basi wale wahitaji badala ya kusafiri kwenda India wanasafiri wanakuja Tanzania na wanafanyiwa hii huduma hapa hapa Tanzania. Lakini pia tunajenga pia capacity kwa madaktari wetu walio ndani, ikiwa kuna techniques, kuna technology ambazo wao wanazitumia, sisi hatujaanza kuzitumia, tunaziiba hizo nazo tunabaki nazo hapa. Lakini ikiwa na sisi kuna ujuzi tulionao pia na wao wanaweza wakauchukua. Hivyo ndivyo sekta ya afya inavyokwenda. Kwa kweli Tanzania sasa ni kitovu cha tiba.